Huo mzigo unaokumbuka. Sasa basi, kaa mbali na mimi, la sivyo utaenda kukaa nyuma ya nondo maisha yako yote na ukawa chakula cha watu wenye njaa. Sitaona hasara kwa hilo.
Unajua nini Karim? Mimi ile dili siwezi kuifanya kwa sasa hivi, naona tu bora niachane nayo.
Kwa nini?
Kwa sababu Frida mimi nishaigi kumfanyaga kitu mbaya sana kipindi cha nyuma huko interior huko tulikuwa interior fulani huko, unajua. Kwa hiyo nilimuingilia kimwili bila ridhaa yake, na ndio kitu ambacho mimi kinaniumiza kichwa. Nahisi kabisa naweza nikapotezewa maisha yangu au dira nzima ya maisha kwa hatua tuliofikia.
I see.
Kwa hiyo siwezi kufanya tena hiyo dili. Vinginevyo labda utafute tu mtu mwingine, maybe kanini mkafanikiwa.
Unajua nilikuwa nakuaminia sana sana na nikajua mimi na wewe tukikaa hivi hii issue inaisha faster. Ila sio kesi kwa mlolongo huo. Fresh mwanangu, nimekuelewa.
Au sio?
Ila usiwaze.
Baridi mwanangu.
Poa mzee baba.
Kila la heri.
Amani amani.
Yes.
Agi, usione na kusumbua. Na shida sana na zile pesa.
Yaani uji wako wa leo unaonekana kabisa kweli una shida na pesa. Lakini wewe usiseme na jamaa yako wewe. Vipi, ilishia wapi?
Kumleta nilimleta, alikuja. Lakini bado ngoma ngumu.
Unajua siwezi kumsaliti rafiki yangu kwa sababu ya pesa.
Agi, zile pesa ni nyingi. Tukizipata hata maisha yako pia yanabadilika.
Sawa. Ila usikie manani moja kwa moja kama nimekubali la. Mama, mbona hapa?
Nimesikia kila kitu mlichokuwa mnaongea hapa. Yaani Agi mwanangu, unapewa dili la hela alafu unalikataa. Na wakati unajua kabisa hapa nyumbani sisi tuna matatizo ya marejesho. Kweli mwanangu?
Mama, hizo pesa zenyewe ni za wizi. Alafu ni pesa za watu.
Hata kama mwanangu wewe ulitakiwa ulifikirie hili la hapa kwanza. Eh?
Mama, naomba niache kwanza.
Hivi mtoto ana akili kweli huyu?
Egi, kwani umeamua kunifanyia hivyo?
Kufanyaje?
Kwa hiyo na wewe umeamua kuwa kama wale, si ndio?
Sikuelewi unamaanisha nini?
Namba chipu yangu. Namba chipu yangu Egi.
Samahani Frida, niliingiwa na tamaa kwa sababu nilikuwa na shida.
Egi, hata ungekuwa na shida milioni 1 ungenifuata mimi ningekupatia. Kesho saa 7 mchana naomba ufike nyumbani.
Frida, naomba nije kesho asubuhi kwa sababu kesho mchana sitokuwa na muda.
Abeli, naomba uje unifuate mtaa wa Swala ya hii barabara ya kushoto. Okay, poa.
Mungu wangu, Egi anaweza kafikia huko kote? Hapana, hawezi kufikia huko kote.
Mama, kwani Egi kaenda wapi leo?
Egi katoka, lakini muda si mrefu atarudi.
Maana nimemotea vibaya sana najua.
Umetia vibaya nini tena?
Nimeota namdai Chipu.
Sasa umeota unamdai Chipu tu ndio unakuwa na wasiwasi hivyo mwanangu.
Unajua nini mama? Mara nyingi mioga ndoto zangu huwa zinatokea kweli. Na ndio maana nilivyoamka tu nimeenda saluni moja kwa moja nikapitia hapo.
Ah, hamna bwana, hamna kitakachotokea, ni ndoto tu hiyo mwanangu.
Ah, okay.
Agi mwanangu. Ina maana mpaka leo hujafikiria tu kuhusu lile swala?
Mama, nakuonea hadi huruma. Itanibidi tu nimsaliti rafiki yangu Frida ili nipate hizo pesa nikarudishe kwenye rejesho.
Kweli mwanangu?
Ndio mama.
Ah, utakuwa umefanya la maana sana, maana bado wiki moja tu wale watu watakuja. Wakija kufilisi, yani naweza wakija kufilisi hapo ndani hizo furniture zote hizo. Sijui hao majirani tunawafanyaje sijui.
Usijali mama, nitalishughulikia. Wewe niachie mimi.
Basi nashukuru mwanangu, yani mimi ngoja nikuachie hilo swala ulishughulikie. Yaani utakuwa umefanya jambo la maana kweli.
Usijali mama. Jomo, mimi ngoja niishie hapa, sikufikishi mbali.
Okay, poa, baadaye basi.
Ila Jomo, kuna issue nilikuwa nataka tuongee. Sitaka kuongea pale mbele ya mama. Kuhusu ile issue ya kumsaidia Frida nahitaji tuisitishe. Kuna pesa nahitaji kuzipiga kwa Frida.
Frida si rafiki yako lakini?
Ni kweli, lakini mama yangu ana shida ya pesa. Na endapo atazipata kwa kipindi hiki atakuwa huru sana.
Tunaipigaje?
Niachie mimi. Nitakuwa nakwambia kila kitu kinachoendelea.
Okay, poa. Tunaanza lini?
Nitakwambia, usijali.
Basi poa, baadaye.
Mwisho wangu mimi ilikuwa ni kucholesha tu dili na kukuambia wewe kwamba Frida ana hela na kushiriki mimi sitoweza.
Aisee. Sasa mimi nafanyaje hapa? Maana mimi nilikuwa kutegemea sana wewe kwa kila kitu. Nikajua kwamba wewe kwako kila kitu kimeisha. Sasa tena unaponiambia tena wewe huwezi kufanya hilo dili. Sasa mimi nafanyaje hapa?
Cha kukushauri, mtafute Agi. Maana Agi ni mtu wa karibu sana na Frida. Ukimpata yeye jambo lako litakamilika.
Agi. Agi? Kulisupport hili sijui, ila nitajaribu. Nitajaribu kumshawishi. Akikubali basi fresh.
Sawa.
Haya poa, mimi nipo.
Haina nini.
Agi unazingua. Frida ana pesa nyingi sana. Tushirikiane tupige zile pesa. Ukizingatia wewe na yeye mpo karibu sana.
Karim, tatizo sio kuungana. Tatizo mimi sikuamini. Namwamini sana Jomo.
Ah, sawa kama nao umekataa, haina shida. Ila bado tunachezea hiyo.